Karibu Tuzo Online.
Simba mmewapiga Waarabu na sio kuwapiga tu, na mpira mwingi mmewachezea. Mvua imekuja na baraka kama zote. Tuambie maoni yako.
Kwanza nashukuru sana mwa, alhamdulillah, nashukuru mchezo ndio umemalizika kwa goli moja tuliopata. Tumeweka heshima kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kupata goli moja na mpira mwingi tumepiga. Umeona bwana, na mimi nilikwambia ni siku nyingi, wao wazuri na sisi wazuri.
Ila wengi wanasema goli moja halitoshi bwana mzee wangu.
Nasema hata kama ndio safari yetu hapa itakuwa ndio ya mwisho, maanake wale ukifika kwao na kila aina. Umeona mashabiki wao 200 waliokuja kuona tena umelemewa mpaka kaamua kuwasha moto na nini. Mimi nasema tuombe Mungu, mpira kitu cha maajabu sana.
Nafasi ya robo fainali mkifikaga hapa ndo panakuwa pagumu kweli Simba kuvuka kwenda nusu fainali kwa watu mnaokutana nao, lakini pia namna ambavyo nyinyi mnajipanga. Unaweza kuwaambia nini viongozi?
Nasema sisi kutoka mwanzo watu walikuwa wanasema hata robo fainali hatufiki, lakini hivyo tumesuasua mpaka tumeingia robo fainali, na kama mwaka huu tumekosa kuingia nusu fainali, mwakani tutasajili wachezaji wazuri na vile vile tutaweza kufanya vizuri kwa mwakani vile vile.
Kesho wapinzani wenu wapo kule Nigeria, unaweza ukawaombea chochote kizuri?
Mimi siombei mabaya hata siku moja. Nafikiri interview zote nafanya na nyinyi waandishi wa habari. Mimi nawaombea mwa na wao kesho Mwenyezi Mungu awajalie washinde na kijapa washinde vile vile.
Baleke amekuja na kutibu sehemu kubwa ambayo ilikuwa ikiwaumiza wana Simba.
Baleke alipokuja watu wengi walijua kwamba sio mchezaji, lakini Mayele mwenyewe na yeye ni jamaa yake anatoka huko Kongo, anakuambia ni huyu mchezaji.
Alikwambia wewe Mayele?
Mayele mwenyewe anajua kwamba mchezaji alikuwa pamoja na ya Kongo huko. Umeona bwana? Mayele mzuri, Baleke mzuri.
Unaweza kumpa zawadi gani Baleke? Kwa sababu Mayele kipindi kile kwa unampaga zawadi Baleke.
Nasema sasa hivi kama atachukua kiatu Baleke, zawadi yake na nitamtayarishia.
Zawadi gani? Usikute mbuzi.
Siwezi kusema, siwezi, simpi mbuzi. Mama nitampa zawadi ya maana haswa.
Haya mzee wangu.
Asanteni.
Kwa ushindi huu unaiona nafasi ya Simba nusu finali?
Kwa nini? Wao walijua kama sisi leo tutashinda kwa goli moja hivi.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Watu hawataka mtu kwani kwa Mkapa sisi hatujafungwa. Sisi tumefungwa tukatolewa kwa Mkapa. Mama, mimi sina wasiwasi kwamba tunakwenda kule tunakwenda kupambana na tunaweza tukafanya vizuri vile vile. Tukatoka draw kwa goli letu moja kama mawili kwa moja tukaingia nusu finali. Kwa nini tusikate tamaa?
Lakini kiuhalisia wewe mwenyewe kifootball ukiwatazama Wydad na Simba na mnaenda Morocco, nafasi unaiona?
Nyie mliwapa nafasi kubwa sana hawa. Asilimia mliwapa nafasi hao jamaa. Sisi mkatupa nafasi kama 10, lakini mnyama leo kaua. Brother, this is Simba Muchacho baba lao, Simba baba lao kabisa.
Kwa kila mtu ashinde kwake.
Mimi nakwambia, mimi sina wasiwasi.
Moja linatosha kwenda kulinda.
Mimi nakwambia mpira una maajabu bwana. Naweza kwenda kule ile la moja likatoa.
Bana, shukrani sana.
Asanteni waandishi wa habari wote.
Asante na Eid Mubarak.
Aya, mimi nafaizini.